Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, inawezekana yaliyokuwa yanazungumzwa na Young Africans yametimia. Ukumbuke kwamba ni muda mrefu umepita baada ya Young Africans kumtafuta mbadala wa aliyekuwa mshambuliaji wao pendwa na bora zaidi msimu 2022 23, 23 24, bwana Fiston Kalala Mayele, mwamba ambaye aligeuza vibandaumiza kuwa sehemu ya mijadala halisi au mijadala husika. Sasa leo kuna Delson Aurelio Laurindo Maria Depu ambaye ni mshambuliaji pendwa zaidi pengine kuwahi kutokea tena baada ya Fiston Kalala Mayele. Sasa hapa Stephane Aziz anamwaga maua yake kwa chuma cha Angola bwana Delson Aurelio Laurindo Mel Depu. Kumbukwe Depu amecheza mechi 6 za NBC, ana magoli 5 na assist 1. Yaani ukienda ki mathematics au kihesabu ni wastani wa bao 1-1. Ni quality kabisa ambayo ni ya mchezaji bora au mfungaji bora ambao anahitajika. Sasa kwenye mechi ya CRDB Confederation Cup ambayo ni FA, ameonyesha ukatili wake tena kwenye chuma 7 ambazo Young Africans wameshinda dhidi ya Polisi Tanzania. Depu aliingia kambani mara 3, hat-trick, yani kutoka na mpira. Ni agharabu sana baada ya Fiston Kalala Mayele kuondoka katika ligi ya NBC, hakuna mshambuliaji mwingine au striker mwingine ambaye amewahi kuweka hat-trick, ukiachana viungo ambao wamefanya makubwa sana, ambao utamshuhudia Stephane Aziz Ki ambaye aliwahi kupiga hat-trick nyingi zaidi kama 6 hivi. Yes, tena kwenye mechi muhimu hasa ile ya dabi ya Azam na Young Africans, Stephane Aziz amewahi kupiga hat-trick. Sasa the second round ni Delson Aurelio Laurindo Melia Depu ambaye amekuja kwa kasi ya hali ya juu. Tumeshuhudia mabao yake ya kikatili, ya kiufundi na ya uwezo zaidi. Tulishuhudia chuma mbili ambazo alizimfunga JS Kabylie pale katika visiwa vya marashi ya Karafuu Zanzibari. Tushuhudia balaa lake dhidi ya mechi kadhaa ambazo amekuwa akicheza. Tumeshuhudia tena hatari yake dhidi ya Polisi Tanzania. Delson Aurelio Laurindo Maria Depu ameonekana ni mmoja kati ya washambuliaji hatari zaidi. Stephane Aziz ni miongoni mwa viungo bora kuwahi kutokea katika klabu ya soka Young Africans, kuwahi kubariki mpira wa miguu hapa bara nchini Tanzania, na huyu ndiye kiungo ambaye ametoka akiwa na mafanikio makubwa, akiwa anaipenda Yanga na Yanga ikiwa inampenda. Huyu amefungia Yanga mabao takribani 91 tangu aendelee, tangu ajiunge na klabu hiyo, yani tangu aanze kucheza katika klabu ya soka ya Young Africans. Ni lesho kubwa sana kwenye viungo ambao wamewahi kupita Young Africans, na takwimu zake ni nyingi na ni bora zaidi, zinambeba sana kuonesha kwamba ni kiungo mwenye thamani kubwa. Hapa data zinasema kwamba Fiston Kalala Mayele 2021-22 alipachika mabao 41. Feisal Salum Feitoto 2022-23 alipachika mabao 61, huku Stephane Aziz akipachika mabao 71, lakini Clement Mzize alipachika mabao 83. Yes, kwa sababu Clement Mzize ameanzia under 17, kwa hiyo ukikusanya mabao yake ni mengi kweli kweli, lakini kwa Stephane Aziz ni miongoni mwa watu ambao wamewahi kupita na kuonesha makali yao. Sasa hapa Stephane Aziz Ki anamwaga maua yake kwa Delson Aurelio Laurindo Melia Depu kwamba ni genetic ingine kabisa baada ya Mayele, wategemee kumuimba pia Depu kwa sababu tayari ameshaonesha utayari au utashi wake mguuni kwa kufanya matukio ambayo kimsingi yanamuonyesha kwamba ni striker wa namna gani. Young Africans wamtunze, wakae wakiamini kwamba wamepata striker na wamepata mtu sahihi ambaye atawafikisha katika nchi ya ahadi. Wategemee mazuri sana kwa sababu mtu anayekupa lesho ya bao moja moja kwenye mechi hizo mitano ni mtu hatari zaidi kuwahi kutokea. Hata Ulaya lazima watu wanapata.
Muda wanapewa muda. Ni Erling Braut Haaland peke yake ndiye ambaye ameshawahi kuonesha makali zaidi kuliko haya ambayo anaonesha Delson Aurelio.